Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ni CEO wa record label ya Next Level Music, hapa namzungumzia Vanny Boy, RAYVANNY, amefunguka leo hii kwenye kipindi cha The Switch. Amefunguka mambo mengi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo ameviongea ni swala lake yeye pamoja na Harmonize. Kwa nini aliandika ule ujumbe? Kuna baadhi ya watu wamehisi au walihisi pengine anatafuta kiki. Amefunguka kwa kusema kuwa hawezi kutafuta kiki kwa Harmonize, wala yeye sio mtu wa mambo ya kiki kiki. Yeye ni mtu ambaye mziki wake waga unajipeleka mjini wenyewe bila mambo ya kiki na madrama ya hapa na pale. Amedai kwamba pointi yake kubwa ni kumtaka Harmonize aweze kuomba radhi kwa kucheza au kuhisi huenda pengine ile familia ni sehemu ambayo anaweza kwenda kule na kuichezea kwa namna ambavyo anataka yeye. Bali na hilo ameongeza kwa kusema kuwa hawezi kwenda kutafuta kiki kwa Harmonize wakati mafanikio yake kwenye muziki wake hata bila ya mambo ya makiki kiki waga yapo juu. Na ukitaka kujua hilo basi angalia namba zake kuanzia subscribers upande wa YouTube. Ni kweli anashika nambari 2. Angalia streams zake kwenye digital platforms tofauti tofauti, utagundua anafanya vizuri sana. Sio maneno ya kwangu mimi Middle Simba, ni maneno ya Vanny Boy RAYVANNY. Msikilize hapa.
Ukifuatilia mauzo yangu, views zangu kwenye YouTube, subscribers wangu, the way inaenda, unaweza kuona kabisa kwamba ni so level ile ya kawaida. You can tell kwamba kuna real love ya mashabiki. Kwa mfano ukiangalia mwaka uliopita nafikiri 2020 au mwaka huu, nafikiri mimi ndo msanii ambaye nimepata watazamaji wengi YouTube kwa wasanii wote, yani wasanii wote.
Yeah. Yeah. Overall.
Yeah, so mwenyewe nikiangalia naona bana, inakuwaje watu wanakuwa na mapenzi hayo. Kwa hiyo niweza kusema tu kwamba mziki wangu mimi naufanya, mashabiki wanaupenda. Ukiangalia Boomplay ndo msanii ambaye na stream nyingi kuliko wasanii wengine. Haimaanishi mimi ni msanii bora sana, au haimaanishi eti kwamba mimi ni msanii najua sana, lakini ile love tu ya mashabiki. Na ndio maana nimekuwa nikishangaa watu ambao wanasema unatafuta kiki, RAYVANNY anatafuta kiki, au kuna vitu vinaendelea Ray anatafuta kiki. Kwa vyote ambavyo mimi navifanya, sina haja kusema nitafute kiki. Mimi nyinyi mnanijua vizuri, mimi sifanyi mambo ya kiki. Mimi sio vitu vyangu. Mimi nafanya muziki wangu, kwa sababu kwenye muziki kuna makundi mawili ya kuchagua.
Yeah.
Uchague upande wa kubrag, kujisifia, au uchague upande wa kufanya vitu ambavyo vitakusaidia mbele. Uinvest, ufanye vitu vyako, utulie, uwe calm, usiwe mtu wa drama hizi drama zile. Na mimi ndio upande ambao niliamua kuuchagua. Na ndio maana wewe Lil Ommy hujawahi kuona mimi nimepost eti gari ambayo naiendesha.
Na una Prado mpya juzi juzi tu umechukua hapa, lakini kama umeipotezea hivi.
Unanielewa? So unaweza kuona mimi watu wengine hawajui hata nakaa wapi.
Yeah.
Yes. Na watu wengine hawajui hata nafanya kitu gani, kwa sababu mimi si kwenye mambo ya kiki, sipo huko. Mambo ya kusema eti Ray anatafuta kiki, unatafuta kupambana si na mtu fulani, si na mtu gani. No. Wewe mwenyewe angalia, nipambanie kwa kitu gani? Huyo mtu anasema mimi napambana naye, angalia subscribers wake. Angalia subscribers wangu. Angalia kwa mwaka huu 2020 mpaka hapa leo 2020, 2021. Angalia views zangu mimi. Angalia views zake. Si unanielewa ninachoongea?
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naamini sana katika love, naamini sana katika ushirikiano, naamini katika kuelewana.
Oh yeah. Oh yeah.
Sasa sipo kwenye mambo ya kiki, lakini inapofika point mtu kaingia kwenye maisha yangu katika sehemu ambayo imekaa katika engo mbaya ambayo anaitaka yeye, ambayo mimi naenda kuniharibia, ambayo mimi naenda kunitengenezea mazingira mabaya, which is not true. Mimi siwezi kukaa kimya, nitaongea kwenye haki. Mtu kitu ambacho umekifanya sio sawa, nitaongea kwenye haki kwamba ulichokifanya sio sawa, na sio kosa kusema, kwa sababu sisi binadamu tunafundishana, sisi binadamu tunakumbushana. So that's it.
Oh yeah. Katika mitazamo ambayo umezungumza hapa ya kutafuta kiki na vitu vya namna hiyo, actually ndio story kubwa ambayo sasa hivi ipo na ndio watu wengi sasa hivi wanaiongelea hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Why unatafuta kiki? Kwa sababu juzi tu hapa like 3 days ago uliposti picha ya msanii ambaye ulikuwa naye lebo moja Harmonize WCB, na ukaandika kwa mujibu wa jinsi ambavyo ulikuwa ukaandika pale, ukawa unasema kwamba dunia ina maajabu, lakini sijawahi kuona mtu wa ajabu kama wewe my bro.
Kivipi dunia ina maajabu na hujawahi kuona mtu mwenye maajabu kama yeye, na ndio maana pia ulivyoposti picha yake na ule ujumbe mrefu mwingine nimeamua kuedit hapa, ni kama vile watu wakaona unaanza kutafuta kiki.
No. Ndio maana nimerudi kukuambia pale mwanzo kwamba mimi kwa kiki, kutafuta kiki, watu wanatafuta attention aongelewe, au wanatafuta kiki eti afanye apate mafanikio. Mimi nitafute kiki for what? Lakini ninachoongea mimi nashauri kwa vitu vilivyotokea, kwa mambo aliyoyafanya hayako sawa. Kibinadamu ukikosea, omba radhi. Ukiwa umekosea, omba radhi. Sijakwambia unaombe radhi mimi, omba radhi uliowakosea.
Mm.
Oh yeah.
Lakini sio kwamba na engo yote ya kumdhalilisha mtu au kumwambia mtu no. Lil Ommy ukitumia kitu kibaya, mimi nikikufuata nikwambia Lil Ommy unachokifanya sio kitu kizuri, sija kudhalilisha.
Mm.
I'm just telling you.
Yeah, watu waliona ile jinsi ulivyoipeleka Instagram ndio ilikuwa mbaya, kama maanake hamuongei kabisa.
Yeah.
Kama ni ushauri labda ungeweza kumcheck in private or some.
Kwanza mimi naweza nikaongea kidogo kwamba sisi ni familia, tulikuwa sehemu moja, na by the time hata wakati mwenyewe anataka kuondoka kwenye familia, kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona haviko sawa kama msanii mwenzake, ambavyo pengine naviona kutoka kwenye management na yeye, kwa sababu mimi napenda peace.
Oh yeah.
So nilikuwa kwenye upande wake most of the time, akinipigia simu tunaongea, bana iko hivi, huyu kakosea hapa, hapana, Mendes kazingua, Diamond kazingua hapa, hawezi fanya hivyo, no no, chill, tutaweka vitu sawa, no, nenda ongea na mama, ongea na nani, fanya hivi.
Mm.
Vitu vyote tunavifanya na mimi tunaongea. Unajua wewe mfanyakazi na mfanyakazi mwenzako, kuna vitu vingine mnaweza mkaongea, mnapiga jingi wenyewe mnasema.
Mm.
So tukawa tunaongea na mimi nilikuwa kwenye side yake. Kuna vitu vingine unaongea bana, Diamond anakosea sana, Salamu anakosea sana, nani anaongea sana.
Oh yeah.
Nilikuwa kwenye upande wake.
Yeah.
Lakini hata wakati tunaongea hapo alikuwa ni rekodi. Sio, unanielewa?
Mm.
Kipindi chote hicho.
Wakati tunaongea kwenye simu ananirekodi.
Kipindi chote.
Sasa angalia. Mimi niko kwenye side yako wewe. Mimi napigania kitu cha kwako wewe. Alafu eti wewe ukanirekodi mimi. Una plani ya nini?
Mm.
Si unanielewa? Nilijua, na by the time nimejua nikaamua kuchill. Nikaona okay, I'm fighting for someone ambaye pengine ana plani zake.
Kwamba anakurekodi.
Lakini pia character yake by that time haikuwa ilipofika labda right now. The siku zilivyozidi kwenda nikaona vitu vingine vinabadilika ambavyo sasa viko serious.
Oh.
Watu ambao labda niko nao ukiwatukana direct, ukifanya vitu direct, of course siwezi kupokea simu yako. Siwezi kujibu message yako kwa sababu kitakachotokea hapo ni kwamba itakuwa kwenye bad way.
Oh.
Kuna vitu mimi sipendezewi navyo. Hata familia yangu wanajua, Wasafi wanajua.
Oh yeah.
Kuna vitu wenyewe waga sivi support vya kumkandamiza mtu eti si msanii umfanyie hiki kiroho mbaya, umfanyie hivi. No, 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 I don't support that. Mimi ni mtu ambaye niko kwenye upande wa fair. Tuishi sisi wote kama ndugu, wote tuonekane tunaenda vizuri.
Oh yeah.
Lakini akianza matusi kutukanana, so mimi nikaamua tu kukaa upande.
Neutral.
Yes, sitaki nikae mtu wa kupick side. You got my point.
Mm.
Nika nafanya vitu vangu. Mambo yameenda, yameenda, yameenda. Sasa kuna vitu ambavyo vinatokea, unajua sisi vijana, kuna vitu vingine vinatokea vinakuja katika engo mbaya.
Yeah.
Vimechukuliwa katika engo mbaya.
Mm.
Huwezi kuja wewe kuleta kukandamiza au kuchochea au kushinikiza. Unajua mimi binadamu na familia na ndugu na mtoto.
Mm. Mm.
Kija ukikandamiza ukawa unahangaika unafanya nini, of course mimi nitawaza nilikukosea kitu gani. Why wewe nitegemea ndio wewe mtu wa kwanza kusema bana hivi vitu nani nani visifike huku, lakini ndio huko mtu ambaye uko front.
Kandamiza kwenye kivipi yani?
Yes, I'm just, ndio maana sijasema, sijataka kusema nitaongea sana, but you can understand what I'm talking.
Mm.
Kwamba unapokuwa opposite na mimi, unapokuwa umeenda tofauti na mimi, unafanya vitu vyangu na kila mtu alikuwa anaona vitu anavyofanya. Kwa swala lililotokea ni swala la busara, swala ambalo linataka hekima. Mtu mwingine akitokea ana lipush, analikandamiza, anaonyesha chuki ambazo pengine mimi siwezi kujua zinatoka wapi.
Oh yeah.
I was just calm kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina moyo wa kusamehe na nilisamehe. Nikaona okay, kama alikuwa na plan yoyote na mimi I'm okay with him, sina tatizo.
Oh yeah.
Nikaamua kukaa kimya, sikujibu, sikuongea chochote. Lakini inapotokea sasa umefanya kitu kile ambacho ulihisi wewe unakipigania kukionekana kwamba uko sawa, kumbe wewe ndo mtu ambaye sasa ndo muhusika mwenyewe kwamba unachokifanya so right at all.
Yeah.
Yaani unachokifanya unajijua kabisa sio sahihi na watu wote wanaona. Unachokifanya watu wote wanaona kama unakikosea, alafu unataka kuonyesha kama hakuna kilichotokea.
Unaona? Ile ni familia, ina heshima yake, wana misingi yao, wana adabu zao. Wewe unapoenda kuchukulia kama ni sehemu labda ya kawaida tu kwamba unaweza ukaongea chochote ukafanya chochote, of course kukumbushana ni muhimu. Lazima mimi nikukumbushe kwamba bwana unakosea, ushakosea, omba radhi ulichokifanya.
Oh yeah.
So that's what I did.
So hilo lilikuwa ni jibu la.
Oh yeah.